Mtoko wa Watu Chuma Open Mic imekamilika, show nzima wasanii wamerapu, wamechana, japokuwa video ya mwanadada msanii Tifa imewagusa wengi sana kwenye jukwaa, na niko na meneja Mbajo ambaye ndiye anasimamia hii show nzima, meneja wa Mtoko wa Watu Chuma Open Mic. E bana meneja, ongera kwanza kwa shughuli.
Yeah, man. Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru ndugu zangu mmekuja kutembelea. Kitu kizuri sana, kitu kikubwa sana. Yeah.
Show ya leo ni kitu gani kilichokufurahisha zaidi?
Yani nimefurahi kwamba kile ambacho mimi nilikitengeneza kwenye akili yangu angalau naanza kuona sasa kwa yani naanza kuona sasa live kwamba nilichokuwa mimi nakitaka ni hiki. Vijana watoke kwenye mambo yao kule ya kijinga kijinga, waje wafanye sanaa, kumbe wanaweza, wanajua kuimba vizuri, kumbe wanaweza kujimaintain, kutokutumia vitu vibaya vibaya, wakaja kufanya vitu kama hivi. Mimi kwa kweli nimependa na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo ilikuwa malengo yangu. Yani mimi siku moja nikae na hao vijana niwe nawaweka tu busy wao wanafanya hii kitu wanachokifanya kwamba ni fani na ni kitu kizuri. Yani kwamba matokeo mengine labda tutapata nini na nini, hiyo ni baadaye, lakini kufanya tu ili liwezekane, mimi nashukuru imeenda vizuri sana, nimefurahi.
Kwa msanii ambaye leo hajaweza kuhudhuria, una ujumbe gani kwake?
Wasanii watenge muda waje waonyeshe kazi zao. Kama inatokea mahali mabrother kama hivi tunakuja kusema njoeni mfanye, basi watenge tu muda waje waonyeshe kazi zao, alafu ni kitu kizuri.
Ongeleaje video ya mwanadada Tifa ambaye amelia pale kwenye jukwaa?
Mimi nimefurahi tu, yani kwanza niseme nimefurahi kwa sababu ameonyesha hisia zake kwamba kumbe wanafanyaga sanaa, alafu kumbe hatupati tu watu wakuja kutuonyesha kwamba bana fanyeni. Kwa hiyo ameonyesha yani kutoka kwenye moyo wake kumbe hili jambo wanalipenda na tukiliendeleza ina maana baadaye tutakuja kuwa na vijana wazuri sana. Yaani mimi naona kabisa hapo ndo nimepata kama nguvu, inabidi niendelee kukaza.